Yo yo, my people, my people, bwana, harakati za mtu mweusi, sauti hapa ya kaka Bajaji mwenzako kutoka 88.1 chimbo la wajanja kabisa, East Africa Radio wanangu. Sehemu ni moja tu kwenye Planet Bongo wanangu, show kubwa mjini, si ndio? Hapa mimi nimetoka zangu mitaa ya Mwenge, nimeingia mitaa ya Sinza, nimekuja kwa brother Best Nasso, si ndio? Huyu ni rais wa Chaka to Chaka. Ngoja tumpigie hapa Best Nasso tuongee naye, tujue tumefika sehemu yenyewe au tumejichanganya. Bwana, nipo hapa kwenye kibango cha shule. Shule nini uliniambia hapa? Shule street si nini? Yes, nipo nje hapa, nimefika hapa na bajaji yangu. Haina kuelewa. Inakuwaje baba?
Mambo yako poa?
Hulu kama dawa.
Amani sana. Gari letu lishafika.
Gari limeshafika.
Kinyamwezi. Kinyamwezi sana.
Inakuwaje mwanangu?
Mimi niko fresh mwanangu, fresh kabisa.
Oh. Wewe mtu umejichimbia sana, mbio nyingi.
Porini.
Wewe mtu wa polini sana.
Unajua lazima tuangalie kamba yetu inaishia wapi. Unaambiwa kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake.
Si ndio?
Kwa hiyo ni kwa mazingira ambayo mimi nakula. Yeah.
Tukiongelea AKA tofauti tofauti ambazo zimezagaa mtaani, kama Madee, nafikiri Madee sasa hivi tungemwachia rais wa Manzese na mtu kama Nay wa Mitego tungempa tu rais wa kitaa, lakini mtaani kumbe watu wananiambia bwana Best Nasso ni rais wa Chaka to Chaka,
Yeah, mimi ndiye.
ni president wa Chaka to Chaka kinoma noma.
Yes. Oh yeah. Mimi rais kabisa.
Hebu nipe kwa nini wewe unajiona ni rais wa Chaka to Chaka?
Kwa sababu mitaa imesema hivyo, unajua eh? Lakini Machaka pia amesema hivyo. Lakini wale pia ambao ni wahusika ambao wanajumuika na watu wa Chaka to Chaka kwa maana ya artist wenyewe wameona nastahili. Kwa sababu mimi mwanzo sikujiita hivyo. Mimi nilikuwa nachukulia ni kama show, kama nini tu kawaida wa kawaida. Lakini kutokana na ule ukubwa wangu wa kuwa na maeneo, kuvumbua sehemu za show, sehemu nyingi nyingi kwenye mikoa tofauti tofauti, kuzifanya hizo show kwa ukubwa sana, kuzifanya kwa wingi sana, ikafikia hatua watu wakaona hapana.
Yeah.
Lakini pia nimekuwa mtu ambaye watu wakija mazingira ya Chaka kwa maana ya poli, lazima waniulize, bwana tuko Mbeya hapa au tuko Mtwara hapa au tuko Moshi hapa au tuko Tanga hapa, tuende wapi? Unampa mtu direction. Kwa hiyo anaenda.
Sehemu gani kuna maokoto?
Kwa hiyo kwa maana hiyo kuzifahamu hizo sehemu nyingi na nini imepelekea watu wakaona hapana, mimi ni zaidi, mimi najua kuliko mtu yoyote kwenye hizo sehemu, kwa hiyo nastahili kupewa cheo. Wakachagua wakaona hapana, ufalme inabidi uwe wa kwangu. Kwa hiyo mimi ni rais wa hizo maeneo.
Na ni kweli Best Nasso ni mtu ambaye kashatembea hii Tanzania sehemu tofauti tofauti
Mimi Tanzania nimetembea yote, sijui kama kuna sehemu sijawahi kwenda.
yote.
Nimetembea yote yangu.
Okay, hivi ukimsikia mtu anaiongelea Chaka to Chaka vibaya unajisikiaje?
Naona ni mmoja kati ya watu waliokosa akili tu, yani kama watu wengine wapumbavu wehu, kwa sababu wehu wapo, tunaishi nao. Kwa hiyo mimi naona ni moja, ni idadi. Nikimsikia mtu anaongea naona ni idadi ya wale wehu ambao tuko nao, kwa sababu huwezi kuongea kitu ambacho ukifahamu unakuwa ni mwehu tu. Sasa sisi tunayekifahamu bora wangetuuliza. Kwa hiyo kwa Chaka to Chaka ni show kubwa kuliko show yoyote ya hii nchi, kwa sababu show nyingi, nasemaje ni kubwa kwa sababu show nyingi zinakuwa zina watu, unajua. Ila show ya Chaka to Chaka inabaki kusimama peke yake kwamba ni wewe tu. Hainaga ngazi nyingi. Show ya Chaka to Chaka haigawanyishi watu kwamba kuna wa katikati, kuna wa mwisho, kuna alotengeneza mchongo, kuna yaani unapofanya Chaka, show ni ya kwako, haina vitu vingi.
Na huwa inakuwa ina pande tofauti tofauti kwa maana ya watu wanaokuhitaji Best Nasso wanakuita, na kuna zile percent na nini. Wewe huwa mara nyingi huwa unacheza sana kwenye nini?
Kuna baadhi ya mazingira wenye kumbi zao hawawezi kutoa tofauti na pasenti. Kuna baadhi ya mazingira lazima ufanye wewe kama wewe, kwa maana uandae mwenyewe. Kuna baadhi ya mazingira mengine watu wanataka kulipa. Kwa hiyo zote zipo. Yaani maana ya Chaka to Chaka ni yale mazingira tu, ila si aina ya show kwamba hii ni ya pasenti, hii ni umelipwa, hii ni umefanyaje. Hapana. Chaka to Chaka inabaki kuwa mazingira, show ni show.
Kama show, yes.
Sasa na wewe uwaga mara nyingi unapigaga zipi za kujiandalia mwenyewe chaka tu chaka au zote?
Zote. Yeah.
Na okay. Sehemu gani ambayo Best Nasso tuseme ametoka katika hiki kipindi kwenye huu muda? Mimi naamini show nyingi unazo, mara nyingi unafanya show, imekuvutia zaidi kwa hichi kipindi ulivyoenda?
Mimi sina sehemu moja iliyonivutia, sehemu nyingi, kwa sababu kwa hiki kipindi sehemu iliyonivutia zaidi
Kwa hiki kipindi? Mara ya mwisho nimetoka kupiga kimeo hiyo sehemu, sasa hapa mwanangu hapa. Mimi sijai kuja sehemu kama hii, au nimeshai kuja sehemu kama hii nikapata vibe kama hii. Noma sana.
ni sema shida sasa ni kwamba huwa nakwenda, lakini zaidi ni Bahi Dodoma ndio show yangu ya mwisho nimefanya. Yes, na show ilikuwa nzuri, watu waliitika vizuri. Kwa hiyo kwa hilo swali la ni sehemu gani kwa wakati huu naipa Bahi Dodoma, yes.
Okay. Na mara nyingi ukienda kwenye chaka tu chaka, mwitikio wa watu huwa tunajaza kama wao ambavyo wanaandaa show zao huku, maana hatukuoni kwenye show za washikaji hizi tofauti ambazo wanaonekana onekana wa vijana pia.
Mimi sionekani kwenye show hizi kwa sababu mimi ni mtu mwenye msimamo. Mimi sinaga vitu vingi vingi. Unanipa mchongo, tunaweka hivi, kama tutaelewana basi tunafanya. Kwa hiyo wengi wao wanapendaga vitu fulani vya kona kona. Na ujazaji wa show inategemea na promotion. Kuna sehemu show zinajaa sana, kuna sehemu kawaida, kuna sehemu mnakosa pia.
Okay. Hebu tuzungumzie brother Best Nasso kwenye upande wa kujitambua kwenye hii dunia ya pressure. Unajua tupo kwenye dunia ambayo watu wengi wamebase kwenye mitandao. Vijana wamekuwa wanatamani sana kuwa na mafanikio ya faster faster, ndo dunia yetu ambayo sisi sasa hivi tupo.
Tuko nayo.
Yes. Ukisikia kitu kujitambua au neno kujitambua, una redefine vipi kwako wewe?
Cha kwanza kabisa mimi silaumu, ingawa kuna namna ya watu ya serikali inabidi jitahidi sana kuwapa elimu vijana. Kujitambua ni tayari umeshaacha, yani umeshajua wewe ni nani, unatakiwa kwenda wapi. Ndio maana ya kujitambua. Vijana wengi wanakuwa wako huko na kujitambua inakuwa ni kazi kwa sababu ya ule umri. Unajua hata sisi mimi ni kijana, lakini pengine naweza nikawa kuna age fulani sasa nimeshafika naenda kwenye utu uzima. Kwa hiyo naweza kusema nimejitambua kutokana na kwamba umri wangu sasa. Nimeshajua mimi natakiwa kuwa nani. Sasa wengi, mtu yuko nyumbani, kila kitu anategemea nyumbani, ana smartphone, hana mchongo wa maana, lazima adili na hivi hivi vitu tu ambavyo ni vya kutazama. Na mara nyingi unajua mambo yamekaa kipromotion sana. Yaani dunia sasa hivi imekaa kipromo, yani watu wanazungumzia vitu, wanawadanganya watu, wanawashawishi. Vijana wanajikuta wanaona kwamba kumbe maisha yanaweza kuwa rahisi tu. Kuna mtu anakuambia ukicheza sijui ni nini unapata hela papo hapo, unapata, mtu anaona kumbe ni rahisi naweza kufanya.
Naweza zangu kabeti tu mambo yakaenda.
Yeah, mambo yakaenda, lakini maisha hayana shortcut. Mimi niwaambie vijana, maisha hayana shortcut, na ni vyema kijana ukajitambua mapema kwa sababu muda hausubiri. Muda hausubiri. Yani kuna siku utakuta tu ukijicheki unaona da, mbona kama mambo yashaenda, mbona wakati ushaondoka, mbona sura ishaanza kukunja, mvi zishaanza kuchomoka, afu hujafanya chochote, na kuwa sio kitu kizuri. Ni sawa sawa na tulivyokuwa watoto. Nakumbuka ulikuwa ukiamshwa unaambiwa nenda shule, unaona mbona maza ananisumbua, yani mbona miusho hataki nilale, ni enjoy.
Aniache nilale mimi.
Yes. Kwa hiyo ile ndio maana ya kutokujitambua, lakini ni kutokana na umri. Kwa hiyo kwa sasa hivi, kwa sababu dunia imekuwa wazi, natamani vijana wengi wajitambue wakiwa bado ni wadogo, ili wawahi kuwa na mafanikio mapema, kwa sababu hakuna mafanikio mazuri kama ya kuanza ukiwa kijana. Na ili ujitambue, lazima uepuke baadhi ya vitu ambavyo si vya msingi. Lazima ujifunze kufanya kazi kama wewe ni kijana. Lazima kama unasoma ujue kabisa maisha mazuri ili uyapate hayako kwenye kucheza kamari, yapo kwenye elimu. Lazima upambane, lazima ujue rais ili awe rais pale lazima awe na elimu, waziri ili awe waziri lazima awe na elimu. Kwa hiyo tuache mambo fulani hivi ya kuigaiga, hayana maana. Mwisho wa siku tutakuja kujikuta tunakufa bila kuwa na kitu chochote, tunakufa kama mifugo.
Mimi nafikiri kwa muda ambao mimi nimekutambua Best Nasso na Watanzania wamekutambua, na huo muda pia naamini Best Nasso sidhani kama alikuwa yuko Dar es Salaam. Yaani ile kwa maana kuwa anaishi Dar es Salaam.
Kwa hicho kipindi wananitambua? Nilikuwepo Dar es Salaam kwa sababu mimi naishi kabisa, kwa sababu mimi Dar es Salaam ni nyumbani.
Ulikuwa unaishi kabisa hapa hapa?
Mimi nimelelewa Vingunguti Lelini pale. Mimi ni mtoto Uswahilini kabisa. Nimelelewa Vingunguti Lelini, baada ya Lelini tukahamia kwa Pelapela, hiyo hiyo Vingunguti.
Turudi nyuma kidogo, tupige story, turudi nyuma kidogo. Kuna kitu hapa kimenijia. Hivi anti ulimpata wapi kwenye video ya Narudi Kijijini?
Anti nilimuomba.
Ulimcheki mwenyewe?
Nilimuomba, yes, nilimfuata.
Ilikuwaje moment yake? Watanzania wanatamani kujua.
Tofauti napo kwanza ule wimbo ilikuwa asifanye anti. Ndoto zangu mimi alikuwa afanye nani yule dada alifanya za Lamentali. Kwa nampenda sana sababu nianza kumwangalia tangu nikiwa mdogo. Kwa hiyo nikatamani yeye ndo afanye hiyo video. Nilimcheki, katika hali ya kumcheki kipindi hicho alikuwa tayari ameshaolewa. Akaniambia mimi nimeolewa sasa hizi mwanaume wangu haruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo nikawaza sasa nani atafiti pale. Baadaye nakumbuka director wangu alinishauri kwamba tumtumie Lulu. Nikamwambia Lulu ni mtoto. Sasa tutakuwa wote watoto, huwezi kuchukuliwa na huwezi kuonekana eti umeenda kunyanyasika na kunyanyasa mtoto na maisha ni kitu hakiwezekani. Nikamwambia hapana, hapa kuna namna, tumtafute anti. Nikampa kazi yeye ya kumtafuta anti. Akamtafuta anti, lakini katika hali ya kumtafuta nakumbuka alimtafuta, nilimpa kazi ya kama wiki hivi. Akaniambia bana anti hataweza kufanya. Akaniambia amepigana. Yani tena hakunificha, akaniambia wamepigania mabwana, amepigwa sura imeumuka na nini, kwa hiyo hawezi kufanya. Lakini baadaye hapo hapo tena akaniambia kingine usifanye na anti kwa sababu anti sio kama ana ubaya, ila kipindi hicho alikuwa na usumbufu kwa sababu ndo wa moto. Anakwambia unaweza ukashuti naye ukamwambia action, labda akaenda hata kwenye kona kule ukamwambia sasa action, rudi njoo, ukakuta kaenda ameondoka moja kwa moja. Kwa hiyo tutakuwa tumepoteza muda, ataenda hata rudi. Nikaona hii inawezekana kweli. Nikamwambia basi poa bro, ngoja nitafute wa kufanya naye. Ikabidi niulizie kipindi hicho anti wapi anapatikana. Alikuwa ana baa yake ilikuwa ni Kinondoni hapo uwanjani hapo Biafra hapo, ana baa pembeni, nilimfuata hadi pale. Fika nikamkuta hata hajaumia, yupo. Kama bana sister, sikia mimi nimetoka mkoa. Lakini mimi shida yangu 1 2 3, mimi nataka tufanye video, nimeona una fit kwenye ile story, naomba ni support. Hakuninyima yule dada kwa kweli, uongo zambi, ni mshikaji. Baadaye alikuwa ni rafiki yangu. Baada ya hiyo video akaniambia basi poa, ngoja tutaona namna ya kufanya, lini tunafanya video. Nikamwambia siku, akaniambia sawa. Kweli akaja kwenye video. Akaja tu fresh, yani hakuusikia hata kuusikia.
Na alisikia wimbo hapo hapo kipindi mmekaa ulivyomwelekeza. Ina maana alibless tu bila kusikia wimbo.
Yes, alikuja na wimbo akausikia location. Yeah, ana akafanya vizuri kiroho safi. Na video ikaisha. John Kalage nakumbuka ndo alifanya video, akaniuliza, yani siamini kama anti ameweza kuja kufanya kirahisi hivi, huwa anasumbua. Kwa hiyo ikawa hivyo na video ikatoka, na nashukuru kwa nilichokifikiria, nahisi sikuwa nimekosea. Ikawa imekaa vile vile na imefanya vizuri zaidi ambavyo nilitegemea.
Na ikabasti hapo ndo tukamjua Best Nasso.
Yeah.
Okay. Hivi kipindi hapa nafikiri kama tuna wiki moja wiki mbili zimepita, tumekutana na clip za Mac Voice. Afu mbele tukasikia wewe umekuja kuwa naye Dude. Mara watu wakasema Best Nasso ndo alikuwa amembeba Mac Voice amezunguka naye. Tuanzie kwanza kwenye Dude ambalo mmeua. Ulifuata taratibu na uongozi the way wamepanga mambo yao?
Mimi niliongea na Maki. Niliongea na Maki kama artist. Tofauti hata na hizo.
Sasa yule siko chini ya lebo.
Sasa unajua hata mimi kuna wakati watu wananicheki kwa kipindi cha kutaka hizo collaboration. Unamwambia mtu taratibu, labda na uongozi na nini aone uongozi. Lakini yeye hakuniambia mimi hivyo, aliniambia fresh bro, tunaweza kugonga tukafanya. Kwa hiyo mimi huko lebo yake sijui labda wana vikwazo, wana nini wamepitia, mimi sijui na hajaniambia hicho kitu.
Okay.
Nikafanya naye, na baada ya kufanya naye baadaye tukawa tumepata show pamoja, kama amelipwa sehemu na mimi nimelipwa, tukaenda kufanya hizo.
Mlianza kwanza kurekodi wimbo kabla ya maanake picha ya watu wanaona kama mlienda kwenye show then mkarekodi wimbo.
Yeah, tulirekodi wimbo kabla ya. Alafu ndo tukarekodi wimbo. Hapana, tulianza wimbo. Tulianza wimbo na tukashoot kabisa. Na tulivyo shoot akawa amesafiri, akaenda kufanya show Mbeya. Baada ya kurudi Mbeya, alikuwa na show kule, ndo tukakutana kule. Kwa hiyo tukafanya zile show, zilikuwa haikuwa moja, zilikuwa kama tatu. Ambapo ile moja ndio ilionekana imetrend kutokana na mazingira na nini, lakini kule ni machimboni. Kwa hiyo matope yanakuwaga ni mengi tu. Kuna muda unafanya show umevaa gumboot. Yaani unajua kutokana na hali ilivyo, watu wana shida na wewe, watu wana shida na vitu vingine.
Watu wana shida na sura yako tu.
Kwa hiyo ikawa hivyo. Lakini sasa mimi niliona wajinga wajinga ndio ambao wameidisi ile. Lakini kwa mtu mwenye akili timamu Anatafuta, unajua.
Wewe unahisi kwa nini wameidisi?
Ni kwa sababu hawajui anachokipata na unajua watu wengi ndio ambapo ndio maana nikasema hata vijana wanaharibika kwa sababu wanakalili, wanatazama tu maisha ya wanavyoyaona ndivyo wanavyoyachukulia, hawaangalii undani, hawafikiri ni kwa nini imekuwa hivyo. Wanatakiwa wajue kwamba yule ni artist, ana maisha, anatakiwa aishi, apendeze, afanye ni lazima awe na pesa. Kwa hiyo kama pesa imepatikana huko ilikuwa ni sawa, lakini pia kingine, yule ni artist ambaye amejitambua, ameenda kwa watu wake. Kuna watu wako huko wanatamani kuona wasanii wao mamiaka na mamiaka hawajawaona. Watanzania tuko wengi sana, milioni 60 sio mchezo. Hatuko Dar es Salaam tu haina watu wote. Kwa hiyo hawa watu wa huko lazima nao wafikiwe. Kwa yeye ameenda kuwafikia watu wake, ameenda kufanya burudani. Anayesema acha aendelee kusema, lakini show ile haina shida. Wewe huwezi kusema wewe kaenda vijijini wakati vijijini ndio inategemea ilishe mjini. Yaani bila huko vijijini hakuna mjini hapa. Wakisema sasa hivi mahindi yao yasije huko mtakufa njaa. Wakisema mpunga usionekane mtakufa njaa. Yeah. Kwa hiyo bila kuwaheshimu, yes, bila kuwaheshimu watu wa vijijini itakuwa bado ni.
Tupunguze kuwabagua.
Hiyo naitwa Best Nasso wa Masuspenda. Mzee wa kurudi kijijini, Mr. Chaka Tuchaka. Bwana, nipo kwenye kibajaji chetu, bwana cha Kinyamwezi. Yes.